Mzee wa makoti akae kwenye kochi.
Toa makoti amepoa zake hapo. Katoka safari ya mbali. Hata hivi vitu vidogo hivi navyo vya kukosa jamani, hapana.
Kabisa. Aha, kabisa. Hata maua asikaribie nayo.
Eh bana, hii ni mahakama kuu ya burudani Friday Night Live.
Naam.
Waambie ndugu zako, waambie majirani zako kwamba wenzako saa 5 kamili gado tunasebenza. Tuko na Misso Misondo.
Oh yeah.
Kama unajiuliza amepigaje, imepigwa Friday Night Live sasa hivi. Waambie majamaa zako kwamba pale YouTube sasa hivi inabidi wadondoshe comment kwa sababu mkali wa misimu yote yuko hapa.
Huyu hapa.
Mtake nini tena, professional DJ Dea yuko hapa.
Ndio.
Eh bana, Misso vipi?
Come
Fresh fresh.
Uko poa kabisa? Mambo yanaenda?
Noma sana. Kama mbele.
Hongera sana kakaangu.
Haina noma.
Unafanyaga nao mazoezi muda gani hao maofisa?
Kwenye isho mazoezi sihusiki kabisa kwa sababu hizi staili zao stoboi.
Mm.
Bwana we.
Yani hao wenyewe si wana mapafu ya mbwa, unajua mapafu ya mbwa.
Eh.
Mbwa anaweza akakimbia kilomita 47 bila kupumzika.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo hawa wajomba mimi siwezage kabisa show zao.
Hapo playlist yako yeye DJ anakuwepo kama wao ndo wanaifuata wao hivi.
Wao ndo wanaifuata, ila kwenye mazoezi siwezi kutoboa.
Bana, mkononi kwangu hapa sasa hivi imenibidi nije na, unajua kuna namna fulani ukiwa unatoa habari muhimu lazima uwe na hints.
Ujumbe.
Si shuleni tulipokuwa tunasoma geography, kabla hujaandika essay ya soil erosion ulikuwa unaambiwa lazima uandike hints pembeni.
Jumbe muhimu. Eh. Eh.
Kwa mimi nina hints hapa za habari njema kabisa.
Ndio.
Nimesema nisije nikaonekana oh Rich bwana wewe ulituambia vitu ambavyo mbona kama ulikuwa unatupanga.
Ah. Ah,
Sana nataka niwaambie vitu sahihi kabisa, ndio maana nikaandika na pembeni.
kwa ushahidi yani hivi vitu. Okay.
Au vipi? Na taarifa njema ni kuhusiana na washikaji zangu wale wale Eurasia University.
Eh. Wakina nani? Ah, ah, okay.
Sasa Eurasia University Limited, washikaji zangu wanawauliza, je, wewe ni mwanafunzi uliyefanya maombi ya vyuo, majibu yametoka lakini haukuchaguliwa au umechaguliwa kozi ambayo haikuwa ndoto yako?
Mm. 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 Ndio.
Inawezekana wewe ndio ukawa moja wapo, mshikaji wangu unanitizama sasa hivi.
Mm.
Lakini pia nikwambia kwamba je, wajua kwamba kuna kuwa nchi za wenzetu kama vile China, UK, USA, Canada na Poland, wao wana Januari intake, wana Februari na Septemba na Oktoba pia.
Mm. Ndio. Eh. Mm.
Yaani huu mwezi wa 10 kuna intake.
Kama mwezi huu hapo tuliopo.
Kwa hiyo wana intake ya Januari, wana intake ya Februari, wana intake ya Septemba na wana intake ya Oktoba mwezi huu.
Okay. Mm. Oh, yeah. Sawa sawa.
Sasa nakuuliza tena, je, wajua pia kuwa baada ya degree yako hapa Tanzania unaweza kuendelea na masters nje ya nchi na ukawa unasoma huku ukifanya kazi na hivyo kuchaguliwa, kuchangia ama kujilipia mwenyewe masomo yako bila kumsumbua mzazi wako.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Unaweza kujilipia au kuchangia bila kumsumbua mzazi wako masomo unavyoyasoma.
Eh. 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 Ah ah.
Lakini sasa nikwambia kwamba ondoa shaka, kwa sababu Eurasia University Limited iliyosajiliwa na TCU ipo kwa ajili yako.
Eh. Mm.
Tunakuunganisha na vyuo vikuu nje ya nchi kupata kozi ya ndoto yako kwa gharama nafuu kabisa na kwa haraka zaidi. Kaka yangu, kwa haraka
Okay. Na gharama nafuu.
kaka yangu, hiyo anasema kitonga Ulaya kama Kariakoo.
Ndio sana. Yaani unakuwa afu kule uzuri kule unasoma na kuna masaa unafanya zako kazi, unajilipia zako ada pia vile vile ukitaka.
Si ndio? Si ndio? Sasa utakuwa unajiuliza sasa mimi nawapataje hao maofisa?
Okay.
Subiri nikwambie.
Eh, eh.
Kama una simu yako hapo sasa hivi andika namba ya simu ambayo ni 07 65 76 75 56.
Mm. Mm, mm, mm.
Au vipi washikaji zangu? Au 06.
Hebu irudie namba kidogo taratibu kwanza ya kwanza. Eh.
Ya kwanza ni 07 65 76 75 56 au 06 53 31 06 03.
Mm. Mm.
Au tembelea ofisi zetu ambazo za Eurasia University Limited zilizopo maeneo ya Sky City Mall pale Mlimani City pale, Ardhi Road pale, ukiwa unakaribia Mlimani City geti la kwenda chuo cha Ardhi kama unaenda Makongo hivi Dar es Salaam pia hapa Tanzania.
Mlimani hiyo, okay. Mm. Ndio.
Lakini pia tupo Mshindo Iringa. Washikaji zangu wa Mshindo pale watakuwa wanaelewa vizuri. Ukidondoka Miomboni kule hivi ukiuliza Mshindo tu anakuonyesha pale, unadondoka zako pale, inamaanisha kwa upande wa Iringa.
Mm. Eh.
Lakini pia Dodoma Road kule Kinyamwezi kabisa, ukiulizia Dodoma Road ukaulizia Mshindo Iringa wanakuonyesha. Kwa washikaji zangu ambao tuna ndoto za kwenda kusoma, kujiendeleza na masters, kama umemaliza masters yako Tanzania, labda ulikuwa hujui kama unaweza kwenda kusoma master, umemaliza degree, maana ukimaliza degree Bongo watu wanakuwa wana ukimaliza degree Bongo huwezi kusoma masters Ulaya.
Okay. Nje. Eh. Unaenda kwenye masters. Eh, eh, mm.
Nani kasema bwana, wakati Eurasia University wapo bwana wewe?
Hapana, Eurasia hapo hapo wana connect na watu nini, mambo yanaenda kabisa.
Si ndio sasa?
Okay.
Bana, sasa zima mziki, DJ ana matangazo.
Mm. Acha.
Huyu hapa tuko naye hapa ana matangazo yake binafsi.
Eh. Bwana, eh.
Kakaangu, hamna.
Mm.
Hawa wazee wa makoti dress code wanazokulaga wao wameshajirepresent, wakionekana wanaitwa wazee wa makoti. Sijajua kama ndo walikuwa wanaitwaga hivyo hadi huko au walikuwa na jina lao before. Utatuambia. Tutegemee kukuona na wewe kuna siku utakula dress kama zao hizi na wewe mkafanya jambo pamoja kwenye stage.
Hicho kitu kidogo kina ugumu kwa sababu Ujue kwanza kuzipata hizi dressing inakuwa kipengele sana.
Mm.
Kwa sababu ya makoti sio ya kawaida kama unaweza kukuta mtaani.
Mm.
Hao wengi wamerithi ya makoti.
Ah.
Wewe mimi ukiangalia babu zangu muda sana huko ashafariki, yani hata useme nichukue babu mmoja nilisi makoti yake na kwa kipengele.
Kwamba hapatikani hivi hivi haya.
Na natamani siku nipige dressing moja kama hizi fresh, ila sasa nashindwa kwa sababu nitazipata wapi?
Eh.
Kweli. Kani hao walizipata.
Sababu ukiangalia koti kama hili na miaka hata 32, yani hamna 30 fulani hivi.
Mm.
Sasa ulipata koti kama hili kipengele unalipata wapi?
Eh bana.
Ukienda kutoboa Karume pale inajulikana, ila juzi tu.
Hii kama
Kwa hiyo ngumu sana kupata dressing.
Lakini ushawahi kuwaza kwamba ungechukua hata, si unaweza kuchukua hata la mwana mmoja hapo ukalipigilia?
unapiga.
Huo ugomvi huo.
Kani hao wanazo sare ndo hizi hizi moja, hawana mengine.
Hawana mengine.
Ndo hizi hizi. Kwa hiyo wanapiga kauka nikuvae.
Hivyo hivyo watu wanaamsha.
Au hayafuliwi haya?
Zinakaukia mwilini.
Yatapita tu.
Eh. Eh.
Kwa kweli haya yatapita tu kakaangu.
Mbona dada kama anataka kuuliza kitu hivi?
Unataka kumwambia nini?
Hapana, nimefurahi tu.
Ushawahi kuona live hivi
Umefurahi?
Ah, no.
Watu kazi.
au unaona kwenye simu?
Sijui kumuona live.
Sababu ujue mnapata tabu kwa sababu mtaka kung'oa, labda uko Sinza wapi, si unajibidi jitambulisheje, mimi ndo mzee wa makoti.
Au uje na jezi kabisa.
Ai, haki ya Mungu.
Upige zako dress.
Hamna, waone wanang'oa sana ujue.
Wewe hawa.
Wana wakumbuka kweli au inabidi sasa mpaka mtu, kwa sababu unajua kwa kawaida anapiga dress tunajua kali nini. Inabidi ujitambulishe.
Ujue wengine hata DM nini, kuna wale ambao wanazama kwangu na shida ya mzee wa kepu, mzee wa chepe kama hivi fresh na mdondoshia namba.
Mm. Eh.
Unawalinki.
Na shida ya mzee wa kidumu, na shida ya mzee wa msuli hivyo.
Eh.
Kwa hiyo wanaokota sana.
Ndio. Bana, before Misso hajadondoka Dar es Salaam, I remember, nadhani hata wewe utakuwa na kumbukumbu nzuri.
Mm.
Tuliongea before. Yaani before mambo hayajachangamka, tulikuwa tushapanga kabisa, ilibidi udondoke zako hapa Tinga namba 1 kwa vijana, tupige mastori kibao. Sasa Mungu akawa mwema zaidi, ukapata mashavu mengi zaidi hadi sasa hivi tunavyozungumza hapa.
Mm. Mm.
Misso Misondo jana nimeona video yake amepost, amemjengea mama yake nyumba. Unajua kuna kumnunulia na kujenga. Unajua ya kununua unaweza kutoa cash afu usijue bati inaumaga vipi.
Eh. Mhm. Zikoje nini? Ndio.
Sasa huyu kajenga kabisa na akamkabidhi mama yake. Na kwa ile video nilivyoiona ni kama ilikuwa surprise.
Mm.
Na kwa upande wake nilitamani kupata feeling moja kutoka kwake.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza uchungu wa kujenga, na cha pili ni uchungu wa kujenga nyumba ambayo unaenda kumkabidhi mtu uishi wewe ambaye ni mama yako.
Au ndio? Mhm. Ndio.
Lazima kwa kuna sababu ya msingi. Unajua sawa inawezekana akawa mzazi, lakini kupata hiyo nyumba kumjengea yahitaji ule uzazi ameutumikia uzazi kweli kweli kakaangu.
Eh. Eh, eh. Wewe, okay.
Nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri.
Inaeleweka.
Kaka, kwako wewe imekuwaje hivyo? Imekuwa rahisi kama ambavyo tunaiona kwamba mwanae tukapata hela kweli kamjengea mama yake tuondoke, tumelike kwa tumecomment pale?
Ujue kwanza niseme kitu kimoja, ukimwona mtu anajenga anatakiwa kwanza mpe respect kubwa sana.
Mm.
Ujenzi sio kitu rahisi. Na mimi nilijitoa kufanya kitu kwa ukubwa, ila sio ule mkubwa wa hivyo, yani ukubwa tu wa wastani. Au nikasema mdogo mdogo, kwa sababu ujue mimi bi mkubwa wangu nikapambana sana kwenye hizi harakati za muziki. Yaani ile naanza kuijua PC kwamba inawashwa hivi, yeye ndo amesababisha nipate hiyo PC. Na ikatokea kama nafanya muziki, yeye ndo alikuwa ananishauri. Na kuna mawazo hasi afu kuna mawazo chanya, na alikuwa anajitesa sana bi mkubwa kunipa mawazo chanya, kwa sababu leo hii ukiangalia muziki wangu wa kwanza mimi napiga ni speaker la kwanza, yeye ndo alinunua. Aliuzaga, nakumbuka aliuza kiwanja, akanunulia maspika, nikaanza muziki. Baadaye hapo ikaonekana muziki wangu kama mdogo hivi. Yaani uwezo wa DJ na muziki kama vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na kama na deni la kuongeza maspika kwa ajili ya sound.
Sure.
Kuna mwaka aliuzaga korosho, ilikuwa 2016. Nimemaliza form 4, akauza korosho, lakini akajibana ile hela kufanyia kitu chochote. Yaani hata dela la 7,000 lile hajafanyaje?
Hakununua.
Hajachukua.
Hajanunua, pesa yote akanipa. Na mimi ndio kutoa benki.
Mm.
Kanambia nenda kanunue muziki. Nikaenda nikanunua maspika.
Ilikuwa kama bei gani hiyo?
Kila fani kwa kipindi hicho kwa na milioni na 200,000 unapata maspika mengi sana.
Mm.
Kitu kama hicho. Kwa hela yote ile akanikabidhi mimi, nikaenda kununua muziki na nilinunua kwa washikaji tu, na pesa ile kutosha kwenda kuingia dukani.
Mm.
Kaenda kwa wana nini wakaniachia vyombo nikanamalizia.
Ndio.
Kwa hiyo jitihada na nini kama deni kwangu. Yaani mpaka nakuja God na bless Misso Misondo na kwa hivi.
Mm.
Nikasema dada na kitu chochote ambacho kumshukuru bi mkubwa kwamba support ulionionyesha basi na mimi nimefanya kama nadhiri ya kulipia kile ambacho ulikuwa umekitoa.
Si ndio. Wakati huo mzee wako alikuwa wapi sasa?
Mzee alishafariki 2014.
Alishafariki way back.
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 12, afu siku anafariki nilikuwa kwenye show.
Kwenye show.
Ah, tayari Misso Misondo yani ile.
Hapana, ni vigodoro tu.
Ah,
Vigodoro tu
Yeah,
okay.
mtaani.
ni mtaani. Sababu hiyo siku DJ mkuu wa muziki ambao nilikuwa napiga, DJ mkuu ambaye ndio alikuwa kama mwalimu wangu, yeye alipata udhuru hiyo siku akuwepo kwenye show.
Mm. Mm.
Ikabidi mimi nikasimame badala yake. Sasa nashangaa saa 11 jioni katikati ya show, yo DJ namuona, alafu sasa alishaaga anasafiri, kumbe ilikuwa matatizo yameshatokea mtaani. Yeye kama amekuja pale kutuchomoa hivi.
Do.
Mm.
Matatizo ni mtaani. Sasa unajua ile kuna mtu anapokuja kukuchukua Kama kuna shida hivi alafu hajafunguka direct.
Mm.
Oya, tuondokeni mtaani. Vipi? Anasema show achana nayo bwana, mpe DJ yote amalizie, tuondoke mtaani.
Wewe twende.
Nafika mtaani sisi tunajua sisi nyumba zetu kuna barabara mtaa hivi. Ukicheki hivi nakuta raia kibao pale barazani nini, nikajua shughuli tena hapa hamna tena.
Si ndio? Bana, pole sana mzee wangu.
Pole sana.